Inakwenda Nairobi mbali hapa, sio chini ya masaa 6 pengine kuikamata Nairobi. Kia ni saa moja tu hapa, huko uwanja wa ndege wa Kia. Ukiwauliza nakwambia, unajua uwanja wa Kia sijui hauna huduma za kusafirisha parachichi. Hauna huduma ya kusafirisha parachichi la Tarakea ndio lichukuliwe na vumbi likasafishwe Kenya, liwekwe kwenye box, lipelekwe Marekani. Nawaambia hata kama ikibidi kujenga uwanja mpya wa kisasa, parachichi na maua na ndizi zinazotoka Tarakea na mkoa Kilimanjaro zisafirishwe kutoka Tanzania, na certificate of origin ya biashara isome Tanzania, na utajiri upatikane Tanzania. Nitajenga uwanja mpya wa kisasa ikibidi. Sitoogopa na wala sitoona aibu. Aibu hii yani rasilimali zetu, Tanzanite inatoka Kenya lakini inapatikana Tanzania. Parachichi linatoka Kenya lakini inapatikana Tanzania. Ndizi inatoka Kenya lakini inazalishwa Tanzania. Korosho inatoka Kenya lakini hapana Masela, hiyo hapana Masela. Kama tumeburuzwa kwa miaka yote, fikra za kizamani, sasa basi twendeni na fikra mpya. Basi Tanzania haiwezi kuendelea kuwa shamba la utajiri wa watu wa nje ya Tanzania. Tutatengeneza mamilioni ya wetu hapa, tutaimarisha kilimo. Na bahati nzuri ilani yetu ya Chaumma, kilimo ni nguzo kuu. Mimi huwa ninakaa ninatafakari, hasa tukitaka kununua ndege tunakwenda kukopa Ulaya, tukitaka kujenga barabara tunakwenda kukopa Ulaya, tukitaka kujenga SGR tunakwenda kukopa Ulaya, sijui tukitaka kufanya nini tunakwenda hivi. Tukitaka kulima ardhi tutakwenda kuikopa kwa nani? Kwa nani? Nchi hii Mungu ameibariki ekari milioni 29 zenye uwezo wa kuzalisha kilimo bora chenye tija milioni 29. Naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu hapa. Nchi hii Mungu ameijalia ekari milioni 29 ambazo zikitumika kwa kilimo zinaweza kuwa cha kilimo chenye tija. Acha mapori, ardhi kama ya kwenu hapa Tarakea hii, mnaopanda miti ya mbao, mnaopanda miparachichi, mnaopanda migomba, kama hiyo milioni 29. Niulizeni CCM wanatumia ekari ngapi? Na dunia, tafiti zote kuhusu Tanzania zinasema ili umasikini wa kipato Tanzania ukome, ili tatizo la ajira Tanzania liishe, Tanzania iwekeze kwenye kilimo kwa angalau 10%. Tafiti zote zilizofanywa na wataalamu wetu wa ndani na zilizofanywa na wataalamu wa nje, asilimia angalau 10. Leo serikali ya kijamaa inawekeza chini ya 2% kwenye ekari 940,000, hata milioni 1 hawajafikisha. Nyesi, mnaona malori na mafuso yanakuja kuchukua parachichi, yanakuja kuchukua vitunguu, yanakuja kuchukua mahindi, yanakuja kuchukua mpunga Tanzania. Ardhi tunayoitumia ni 940,000, chini ya milioni 1 kwenye nchi yenye uwezo wa kutumia ekari milioni 29. Unajiuliza tu, hivi nia ni njema juu ya maisha yetu? Ardhi ya kwetu, maji yamejaa kila kona, uwezo wa kulima tunao, hatumuhitaji mzungu kutukopesha ardhi, hatumuhitaji mzungu kutuletea maji. Kwa nini hatuwekezi kwenye kilimo tukaondokana na umasikini? Ukiwekeza 10% tu ya ardhi ya Tanzania, leo Tanzania itakuwa ina viwanda vidogo vidogo, Kenya itasubiri viwanda vya kahawa, viwanda vya matunda, Viwanda vya mpunga, viwanda sijui vya kitu gani, viwanda sijui vya kitu gani, havipo kwa sababu hatuzalishi, na hatuzalishi sio kwa sababu hatuna ardhi, sio kwa sababu hatuna maji, hatuzalishi kwa sababu CCM imeamua usiwaondolee umasikini hawa, watajanjaruka, watatusumbua, acha wawe masikini tuweze kuwatawala. CHAUMMA tunawaambia kama kuna eneo sitokwenda kulifanyia mchezo ni eneo la kilimo. Tutawekeza kwenye kilimo ili tuweze kuwa na viwanda vidogo vidogo, ili tuweze kuongeza thamani ya mazao yetu, tukiyauza nje yauzwe kwa bei kubwa na yajenge heshima ya Tanzania.